Bana, huu mzigo unaanza. Kuna huyu binti muite Uchenna, ni mdadisi sana. Siku hiyo kafika chumbani kwa baba yake ambaye ni mchungaji wa kanisa la God Miracle Center, anaitwa Bishop Ekechukwu. Hii ni baada ya kusikia simu ya baba yake inaita muda mrefu sana na haipokelewi. Kuingia anamkuta mama mtu, mke wa Bishop, kalala usingizi wa pono pamoja na kelele zote za simu kuita. Basi Uchenna ikabidi aichukue simu ya mzee wake na amwangaze huku na kule ampatie, pengine ni simu muhimu. Sasa kafika mpaka kwenye hiko chumba akahisi kabisa mzee wake atakuwemo humo ndani, lakini akasita Uchenna kwa sababu kwenye hiko chumba mzee ameshapiga marufuku mtu yeyote kuingia isipokuwa yeye mwenyewe Bishop Ekechukwu. Basi akasitasita hapo Uchenna na kujiuliza uliza maswali ya niingie nisiingie. Mwisho wa siku akaingia Uchenna. Alichokutana nacho Uchenna hakuamini macho yake. Alihisi ubaridi na simu ikamdondoka huku akitetemeka kwa hofu Uchenna, akisindikizwa na jicho kali la mzee wake ambaye alionyesha kuchukizwa kwani tayari siri zake zimevuja. Ikamlazimu kukimbia Uchenna kwa usalama wake na asijue ni nini kingefuata baada ya hapo. Muda huo huo upande wa pili kwa huyu mama wa kuitwa Antibella anakurupuka kutoka ndotoni. Hey, mwanangu, jamani mwanangu. Sasa anaishi na kijana wa kaka yake, ndo ikabidi aanze kumtuliza. Shangazi, ni ndoto hiyo umeota. Hapana, sio ndoto, nimemuona kabisa, atakuwa matatizoni mwanangu, ngoja nikamuone. Antibella, emshusha pumzi ulale. Usiku huu unaenda wapi Antibella? Turudi nyumbani kwa Bishop. Bishop kachanganyikiwa na kwambia. Akapigia vijana wake simu wamtafute Uchenna usiku huo huo kwa gharama yoyote, wamrudishe nyumbani. Lazima tumpate by fire by force, na akirudi hapa atanitambua, mtoto mshenzi kabisa huyu. Akadakia Matilda ambaye ni mdogo wake na Bishop wa kuzaliwa. Muda huo huo Bishop anajisogeza kwenye kile chumba chake cha siri. Sasa kuingia anamkuta mtu kavaa minguo mieusi. Akamwambia, umeikosea miungu Ekechukwu. Ulipewa masharti kwenye hiki chumba asiingie yeyote kushuhudia yanayoendelea humu. Sasa kwa kukiuka maagizo ya miungu, una siku 7 Ekechukwu, uwe umemleta huyo binti mbele ya miungu atolewe kafara ya malipizi. Vinginevyo hautaweza kufanya miujiza tena kanisani kwako baada ya siku 7, na ikifika siku ya 10 utauawa wewe kama haujatimiza matakwa ya miungu. Da, kushakuwa kuzito hapa. Kaka, nilikwambia kuhusu huyu binti haukunisikia. Unaona sasa ulichotuzuia kufanya yeye kakifanya hiko hiko. Anakumbuka Matilda aliwahi kumpa angalizo kaka yake juu ya binti Uchenna. Kuna siku moja Uchenna alimfuma baba yake ananyata usiku wa saa 9, anaenda kwenye mikutano yake ya kichawi huko. Sasa Uchenna hakulala mpaka muda mzee anarudi. Akamuuliza, baba, ulienda wapi usiku huu? Na mbona utoke ndani unanyata na nyumba ni ya kwako mzee? Mzee akamwongopea kwamba huduma ya kichungaji haina mipaka ya muda na nini, unaweza ukaitwa hata usiku wa manane, mtu kazidiwa huko ukamwombee. Sawa baba, ndio utoke unanyata. Kumekucha, Uchenna akalimwaga kwa kila mtu kuwa mzee wake usiku alitoka, kitu ambacho hata mama mchungaji alikuwa hana taarifa nacho. Tangu siku hiyo Matilda alimwambia kaka yake awe makini na Uchenna, maana anaonyesha vitabia fulani vya udadisi dadisi na mashaka mashaka hivi. Sasa tuachane na habari za nyuma, tusonge mbele na goma letu. Binti Uchenna akaendelea kukimbia mpaka kwa rafiki yake fulani hivi, ambapo akamwelezea yanayomsibu, akaomba ampatie hifadhi pia, wakati anasoma upepo wa mambo umekaaje. Lakini besti yake akagoma kuingizwa kwenye matatizo. Kitu pekee alichomsaidia ni kumpa wazo, Uchenna, nenda kwa Pastor Paul, yeye anaweza kukusaidia. Hapa kwangu itakuwa ni rahisi kugundulika Uchenna. Uchenna hakutaka kupoteza muda, akanyoosha njia kwenda kwa Pastor Paul. Pastor Paul akiwa ndani akasikia mlango unagongwa kwa fujo sana. Kufungua ni Uchenna. Uchenna, shida nini? Mbona usiku usiku? Pastor, nakimbizwa na watu wa baba wanataka kuniua. Wewe Uchenna, baba yako anawezaje kukuua binti yake? Inawezekanaje tena mchungaji akafanya kitu cha ajabu kama hiko? Baba yangu sio mtu mzuri Pastor Paul, nimeshuhudia kwa macho yangu. Kumbe anatumia kafara na uchawi. Hata hizo nguvu anazotumia kanisani na miujiza anayofanya kanisani ni uchawi. Akaeleza kila kitu Uchenna akijua yupo sehemu salama. Kumbe Pastor Paul na Bishop Ekechukwu ni Washirika wamoja. Muda huo huo Pastor Paul akamsanua Bishop. Bishop, Uchenna nipo naye kwangu hapa. Kwa bahati nzuri, wakati Pastor Paul anaongea na Bishop, kumbe Uchenna alisikia. Ndio kufanya mpango wa kutoroka, akafanikiwa kumzimisha Pastor Paul, akasepa Uchenna. Ile ametoka tu, vijana wa Bishop wakafika kwa Pastor Paul, lakini wakakuta manyoya. Basi akaendelea kukimbia kimbia Uchenna, akafika mpaka kwenye jumba fulani bovu, akajiegesha kidogo kukuche, aendelee na safari yake kuokoa maisha. Bishop huku kisukari kimempanda, binti Uchenna anamweka tumbo joto kwelikweli, hajapata usingizi kabisa Bishop. Kumekucha, amevurugwa, akaingia kwenye chumba chake cha siri tena. Pana kioo fulani hivi cha kichawi ambacho akitaja jina la mtu yeyote kwenye hicho kioo, huyo mtu anatokea, anaonekana alipo, anafanya nini muda huo, kavaaje, anaona kila kitu. Akamuita Uchenna, Uchenna akatokea pale. Alivyo na hasira Bishop akataka ampige kimbola amuue kabisa Uchenna, lakini hapo hapo yule mungu wake akamtokea, akamwambia usisubutu kufanya hilo unalotaka kufanya, maana hata wewe utakufa pia. Miungu imekuagiza umlete binti akiwa hai kilingeni, sio akiwa amekufa. Basi jitihada za kumsaka Uche zikaendelea, kila kona ya mji wajomba wanapiga msako, na safari hii wakisaidiwa na kioo cha Bishop. Anawapatia location kila anakoonekana binti. Lakini binti ni kama alikuwa mbele ya muda, kabla wajomba hawajafika, yeye anakuwa kaishaondoka hilo eneo, jambo ambalo lilimvuruga sana Bishop na vijana wake. Usiku mmoja akiwa anaendelea kukimbia kimbia Uchenna katika poli fulani hivi, akaangua kilio kwa maumivu makali Uchenna. Baadaye kumekucha, tunamuona yule mwamba Felix ambaye anaishi na Antibella anamkokota Uchenna. Felix, huyu ni nani? Akauliza Antibella. Niliweka mtego wa wanyamapori kama navyowekaga anti, nimeenda nakuta amenaswa yeye. We Felix wewe, hem njoo kwanza pembeni huko. Felix, ina maana haumjui kabisa? Ndiyo, na kweli hii ni sura ngeni kijijini hapa. Sasa kwa nini umemleta nyumbani Felix? Si ungempeleka kwa mjumbe wa kijiji kwanza? Antibella, tumsaidie kwanza, mtego umemuumiza huyu na hapo alipo ana jeraha mguuni. Naogopa, sitaki mabalaa mimi. Likimpata jambo hapa, tutajibu nini sisi? Hawezi kuwa kitu anti, wasiwasi wako tu. Ebana, wakamtibia kienyeji hapo, na kutokana na uchovu Uche akapitiwa usingizi pale pale. Antibella akatoa rozali yake akamvisha mkononi. Kitendo cha kumvisha rozali tu kikafanya huku kwenye kioo cha Bishop asitokee tena Uchenna. Bishop kila akimuita hatokei. Akaambiwa na miungu yake huyu hawezi kutokea sasa hivi kwa sababu amevishwa kitu ambacho kinamkinga na kina nguvu. Lakini pia akakumbushwa siku zinapepea, afanye haraka binti apatikane kwa ajili ya kafara. Akazidi kuchanganyikiwa Bishop. Jioni yake ameketi kibarazani na mdogo wake Matilda, wakao wanashauriana pale, aise, nimevurugwa sielewi. Yaani binti nimemuokota, nimemlea mwenyewe, leo hii anageuka tishio kiasi hiki kwenye maisha yangu. Kwa hiyo vijana wako wanasemaje kwani? Wamemtafuta kila kona haonekani. Nimewaagiza wabaki hapo hapo kijijini, ikiwezekana wapige msako nyumba kwa nyumba. Sasa muda wanaongea yote hayo, kumbe mama mchungaji alikuwa juu akapata kusikia yote. Ndio kujua anaishi na mwanaume gani ndani. Kujitia kote mchungaji, kumbe mnywa damu za watu. Bishop baada ya kuona mkewe kasanukia siri zake na jambo la kutaka kumtoa kafara Uchenna, ikabidi amtie kizuizini mkewe. Upande wa pili kijijini, taarifa za kutafutwa Uchenna zikasambaa kijiji chote, zikamfikia Felix na Antibella. Huyu binti ametuongopea, si alisema yeye ni yatima na anaishi na anti yake ambaye ndiye kamfukuza nyumbani. Sasa inakuwaje atafutwe na watu wenye silaha nyumba kwa nyumba? Ikabidi wamuhoji vizuri Uchenna. Tuambie na usitufiche kitu, kama unahitaji msaada wetu tuambie ukweli, wewe ni nani? Uchenna ndio kusimulia ukweli. Mimi siyo yatima, nisameheni niliwaongopea. Mimi ni mtoto wa Bishop Ekechuku. Kutajwa Bishop Ekechuku, Antibella akashtuka, ni kama kuna siri anayo hivi. Akaendelea kusimulia Uchenna kisa kizima, imekuwaje mpaka yupo hapo. Kwa hiyo baba yako ana ibada za kishetani kumbe. Sasa Antibella akawa ni mtu wa wasiwasi na hofu na mawazo toka Uchenna amefunguka ukweli. Felix akaligundua hilo, lakini akimuuliza anazuga, hapana, niko tu sawa Felix.
Usiku mmoja Antibella kwa sababu analala na Uchenna chumbani kwake, ikabidi amkague. Kufunua kigauni cha Uchenna, kuna alama akaiona kwenye paja la Uchenna na ikamshtua sana. Akaanza kulia Antibella. Asubuhi mapema Felix ameamka, anamkuta nje Antibella. Vipi leo? Sio kawaida yako kuamka mida hii? Felix, huwezi amini nimekesha Felix. Ah, yani sijui hata nianzie wapi kusimulia hili. Unanichanganya, unataka kusema nini Antibella? Ni kuhusu huyu binti Uchenna. Muda huo huo Uchenna akawa ameamka pia na akawa amesikia anatajwa. Ni nini hicho kuhusu mimi Antibella? Akauliza Uchenna katika hali ya shauku. Antibella akamwomba Uchenna aketi ili apate kusimulia. Sasa ndio tunafahamu kumbe Uchenna ni mtoto wa Antibella na Bishop Ekechukwu ndio baba mzazi wa Uchenna. Japo Bishop alifahamu hilo. Ilikuwaje? Anasimulia Antibella kuwa miaka kadhaa nyuma Antibella alikuwaga na mahusiano ya kimapenzi na Bishop, mahusiano ambayo hayakuwa rasmi kwa maana hawakufunga ndoa. Na kipindi hiko Bishop ndio jina limeanza kukua, huduma yake ya uchungaji imechachamaa, ameanza kupata umaarufu. Sasa siku moja Antibella akagundua ana ujauzito wa Bishop, ikabidi amfungukie, lakini Bishop hakuwa tayari kulea ujauzito wa Antibella, akidai itamchafulia jina lake kama mchungaji, ataonekana amezini kabla ya ndoa. Kwa hivyo akawa amemuomba Antibella atoe mimba. Antibella akakataa kutoa mimba. Ndipo Bishop kuanza kufanya njama za kumtoa mimba Antibella kwa lazima, lakini Antibella akafanikiwa kutoroka baada ya kusanukia mchongo. Sasa wakati anatoroka, ile hofu na kukimbia kimbia, akawa amepata ajali ndogo ya gari. Lakini yule bwana mwenye gari alikuwa ni mtu mzuri, maskini, Msamaria tu, hakukimbia wala nini. Akampeleka hospitali Antibella, ikaonekana ajali haijamletea madhara makubwa yeye pamoja na ujauzito wake. Na baada ya kumwelezea ilikuwaje mpaka akawa anakimbia kimbia vile, ndiyo huyu mzee akajitolea kuishi kwa siri na Antibella. Ni kama aliamua kumficha hivi ili atulie alee mimba yake. Mwisho wa siku alijifungua salama Antibella kitoto chake cha kike, na kikawa na alama ya chale nyeusi kwenye paja lake, na ndiyo alama aliyoiona Antibella usiku wakati anamfunua Uchenna katika paja lake. Anaendelea kusimulia Antibella kuwa baada ya kujifungua alichoka maisha ya kujificha, na alijua kama ataendelea kumlea mtoto wake Bishop atajua na ashindwi kumfanya jambo baya. Basi akaenda kumtelekeza mtoto nje ya geti la Bishop Ekechukwu na akabana pembeni mpaka akashuhudia mke wa Bishop, mama mchungaji, sasa amekaokota kale katoto ameingia nako ndani, ndiyo kuondoka Antibella. Na baada ya hapo hakuwahi kuropoka sehemu yoyote kuwa ana mtoto, na ndio kuja kuishi kijijini sasa. Lakini Mungu sio baba Aziza, na damu ni nzito kuliko maji. Mwisho wa siku mtoto kajikuta mikononi mwa mama yake. Basi ilikuwa ngumu sana kwa Uchenna kumpokea Antibella kama mama yake mzazi na kumsamehe kwa kosa la kumtelekeza, lakini alimsamehe. Sasa kesho yake kuna mpenzi wake na Felix alipita kumuulizia Felix. Muda huo Felix na Antibella hawakuwepo nyumbani. Akatoka Uchenna baada ya kuona hodi zimekuwa nyingi. Kumbuka anaishi kwa kujificha Uchenna, na picha yake imesambazwa kijiji chote. Asa huyu mchumba wake na Felix alivyomuona akaingiwa na tamaa, maana wametangaziwa dau nono kwa atakayetoa taarifa za alipo Uchenna. Tamaa ya pesa, si akaenda kusanua mchongo. Antibella na Felix wanafika nyumbani, muda huo huo wanavamiwa na vijana wake na Bishop. Lakini ilivyo bahati, Uchenna na Antibella wakafanikiwa kukimbia, lakini Felix akawa ameshambuliwa na baadaye walifanikiwa kumpeleka hospitali. Sasa alichokosea Uchenna, alivua ile rozali mkononi mwake akamvisha Felix, bila kujua ile rozali ilikuwa inamsaidia asionekane huku katika kioo cha Bishop anapokuwa anaitwa kichawi. Muda huo Bishop nguvu ziliisha, akawa hawezi tena kufanya miujiza church, mpaka waumini wakaanza kunong'ona. Akiwa amejikatia tamaa, Bishop akajaribu tena kumuita Uchenna kichawi kwenye kioo kile. E bwana, si akatokea. Hakupoteza muda, Bishop akatuma vijana wake. Safari hii hawakufanya makosa, wakamkamata Uchenna. E bana, goma letu ndio linaelekea mwisho hivyo. Uchenna akafikishwa mpaka kwa Bishop, lakini kwa bahati muda huo huo mama mtu akafika. Mwache mwanangu, akamvisha rozali. E bana, Bishop Ekechukwu kujaribu kumfuata Uchenna, ile nguvu ya rozali ikawa inakinzana Na nguvu ya Bishop. We mwanaume ni mnyama, ulichotaka kukifanya kwangu ndo unataka ukifanye kwa binti yako. Si ndo Bishop kujua kumbe Uchenna ni binti yake kabisa wa kumzaa. Sasa akiwa bado ameduaa, mara inasikika sauti, muda wako tuliokupatia wa siku 10 umeisha na umeshindwa kutimiza miungu ilichokuamuru kufanya, na ufe sasa. Ebana, pale pale mtu kapigwa skadi kapoteza maisha. Bishop Ekechukwu anakufa kimzamzaa hivi hivi. Nuru imeshinda giza. Na mimi mpaka hapa sina la ziada. Ni kijana wako Augusto Tabib. Nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.